Kuna chama kimoja huku cha jamaa yetu mmoja anaitwa Tundu Lissu. Yeye kila akilala akiamka, oh, tume huru ya uchaguzi, oh, katiba mpya. Jambo la kwanza wanalolizungumza, anasema tunataka uchaguzi usifanyike mpaka tupate katiba mpya. Na anasema bora uchaguzi usogezwe mbele hata miaka 3 tusiwe na uchaguzi. Mimi ninauliza, mwaka 2011 serikali ya CCM ya awamu ya 4 ilileta ajenda ya katiba, ikaundwa tume ya Jaji Warioba kukusanya maoni nchi nzima. Mnakumbuka? Likaundwa bunge la katiba likakaa Dodoma na wajumbe karibu mia ngapi, sijui 600 huko. Mnakumbuka? Mwenyekiti wa bunge lile alikuwa Mzee Sita marehemu. Makamu mwenyekiti alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ajenda ikaanza kuzungumzwa ya katiba. CCM ndio imeleta, Rais Kikwete wakati huo. Tukajadili, tukajadili, Warioba kazunguka nchi nzima na tume yake ile. Kwa kodi zetu wa Tanzania, wakiwemo wanamuheza. Wakalipwa posho, wakalipwa nini, wakazunguka wakaleta maoni. Maoni akaingia bunge la katiba. Bunge limekaa sijui miezi mingapi kule Dodoma. Wanalipwa posho, wanalipwa hela za makaratasi, wanalipwa kila aina ya mahitaji wanayoyahitaji kwa kodi za Watanzania. Katiba ikajadiliwa we. Ilipofika mwishoni sasa tuipate hiyo katiba, CHADEMA na vyama vingine vya upinzani walikuwa wakijiita Ukawa, si mnakumbuka? Wakagoma, wakatoka, wakaondoka. Yaani hela za Watanzania zimepotea tangu mwanzo wa mchakato 2011 mpaka 2014. Wakagoma, wakasema hatutaki katiba. Mpaka leo hii nawaambia wanamuheza, lile likitabu lile la katiba pendekezwa lilikuwa linatakiwa lipigiwe kura bunge la katiba, lipo mpaka kesho, na hela zetu hazijarudi. Posho wamekula, na Tundu Lissu alikuwa mule ndani, na Mbowe alikuwa ndani, wanachadema walikuwa ndani, wapinzani wengine wote walikuwa ndani. Wamekula posho zetu zinazotokana na kodi za Watanzania, hawajarudisha mpaka leo. Sasa leo baada ya miaka 11 wanatuona wajinga, wanataka tena tuzungumze katiba, tena tupeleke uchaguzi mbele, alafu wanasema CCM haitaki kuleta katiba. Ala, huo mwaka 2011 na 12 na 14 aliyeleta ajenda hiyo ya katiba ni nani? Aliyeikwamisha ni nani? Ni sisi au ni wao? Hebu jamani, naomba mne, ni sisi tulikwamisha au ni wao? Na anayetaka leo katiba tena ni wao hao hao. Kwa hiyo tuache kupeleka maji, tukate hela za maji, tukate hela za kupeleka umeme vijijini, tukate hela za dawa, tukate kodi zenu ambazo zingejenga barabara Muheza, twende tena tukawalipe posho, wakae wazungumze. Tukifika tena mwishoni wanasikia tena hatutaki hiyo, tunagoma. Mchakato unakwama hapo hapo. Hiyo itakuwa ni nchi au genge la wahuni? Kwa hiyo nataka jambo hili Watanzania walielewe. Aliyegomea katiba kupatikana ni hawa hawa wapinzani wakiongozwa na CHADEMA. Pesa zetu zimepotea mabilioni. La pili, wanasema sheria za uchaguzi hazijawahi kufanyiwa marekebisho. Rais ameingia madarakani, alikusanya maoni kutoka kwa wadau wote, nini tufanye ili kurekebisha mfumo wetu wa uchaguzi. Taasisi za dini zilipeleka maoni, CHADEMA walipeleka maoni, taasisi za kiraia zilitoa maoni. Na moja ya mambo yaliyofanyiwa marekebisho ya kwanza ni kuondoa kitu kinachoitwa kupita bila kupingwa katika chaguzi zetu. Leo hii hata kwenye serikali za mtaa na vijiji ilikuwa ni marufuku mtu kupita bila kupingwa. La pili, sheria imebadilishwa sasa. Sio lazima mkurugenzi awe msimamizi wa uchaguzi. Maana walikuwa wanasema wakurugenzi ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mabadiliko yaliyofanywa, mtu ambaye atateuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi ni afisa mwandamizi wa serikali yoyote yule, ama kwa cheo chake Ama tume inaweza kumtaja jina lake, sio lazima awe mkurugenzi. Haya ni mabadiliko ambayo waliyapigia kelele wao wenyewe. Sasa leo pamoja na mabadiliko mengine wanazungumza kwamba hakuna mabadiliko yaliyofanywa, na wao CHADEMA watoke hadharani wakatae kwamba hawakupeleka maoni. Walipeleka maoni. Shida ni moja tu, wenzetu hawa wakipeleka maoni wanataka maoni yao yawe msahafu. Yaani CCM wamepeleka maoni, CHADEMA kapeleka maoni, taasisi za dini zimepeleka maoni, taasisi za kiraia zimepeleka maoni, lakini hawa CHADEMA wao wanakatabia fulani hivi ka udikteta kwamba maoni yao ndio yanatakiwa yapokelewe, yachukuliwe, ya wengine wote yapuuzwe. Haiwezekani. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu, rais wetu, chama chetu kupitia kwa katibu mkuu na viongozi wote, tunaendelea kujiandaa na uchaguzi pamoja na vyama vingine. Wao wanasema hawataki uchaguzi, watazuia uchaguzi. Sasa utazuiaje uchaguzi ambao uko kwa mujibu wa sheria? Sisi tunajiandaa na uchaguzi. Uchaguzi unaongozwa na sheria. Wao wanasema tutazuia uchaguzi, watu walale barabarani. Lakini tumegundua hawajajiandaa kwa uchaguzi. Sababu ya kwanza, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nafasi zilizokuwa zinagombewa nchi nzima za vitongoji, vijiji na mitaa zilikuwa 80,405 hivi. CHADEMA walishindwa kusimamisha wagombea angalau kufikia 40% walishindwa. CHADEMA na wapinzani wote waliishia 38.9%. Sio kushinda, kusimamisha wagombea kwenye nafasi zilizokuwa zinagombewa hawakuweza, waliishia 38.9%. CCM peke yake ilisimamisha wagombea nafasi zote 80,400 na. Piga makofi kwa CCM. Je, hawa watu wamejiandaa na uchaguzi? Kama kwenye serikali za mitaa na vijiji kusimamisha tu mgombea umeshindwa kwa asilimia hata 50. Kwa hiyo wanatafuta sababu za kukimbia uchaguzi. La pili, wanapewa fedha na wafadhili. Je, hii kitu lazima Watanzania nyinyi mjue. Mfadhili wao ili awape pesa ana masharti. Sharti la kwanza, tangazeni machafuko. Vijana walale barabarani, wapigane watoto wetu, wadogo zetu na watoto wenu, damu zitoke, wapige picha. Sharti la pili, kuonekane kuna mgogoro kwamba nyie mnadai katiba mpya, ndio tutawapa hela. Kwa hiyo wanataka kuwatumia Watanzania kama daraja la kutengeneza pesa kutoka kwa wadau wao wanaowapa fedha. Ndio maana hawazungumzi maji. Maji kwamba tutafanyaje sisi ili kuleta maji. Hawasemi, kilimo hawasemi, afya hawasemi, hawana mpango na hizo ajenda za wananchi za maendeleo. Wao ni katiba mpya, machafuko, vijana kulala barabarani, tutazuia uchaguzi. Wanakwenda kwa mabwana wakubwa, mafadhili wao, bwana tunaomba hela bwana. Tumekinukisha huko bwana. Tusiingie katika huo mtego. Watanzania wawapuuze CHADEMA. Na sisi tunasema tunaviomba vyombo vya dola katika nchi yetu vichukue hatua stahiki